Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo nimewatayarishia jinsi ya kupika keki ya chokleti kwa mchapo tu bila mashine. Matayarisho yetu nina kama unavyoona hapo, nina maziwa robo kikombe, nina cocoa vijiko viwili vikubwa vya chakula, mfano wake kijiko kama hicho, mayai matano, vanila, hiliki robo kijiko, na siagi gramu 250 sawa sawa na siagi ya nusu, na sukari hivyo hivyo gramu 250 sawa sawa na siagi, sawa sawa na kile kikopo cha siagi ya nusu. Utachukua na mchapo pamoja na bakuli kama unavyoona hapo nimeonyesha, ndio nitakayotumia kupiga hii keki yetu. Halafu nimechunga unga vikombe viwili, nimetumia kile kikombe ambacho nimetumia siagi, lakini wewe unaweza ukatumia kikombe kikubwa cha chai ukajaza, ikawa ni kipimo chako vile vile. Kwa hiyo utategemea kama utaiona nini, utaiongezea japo robo kile kikombe, itakuwa ni sawa. Utatia siagi pamoja na sukari, utachanganya vizuri mchanganyiko wako. Mimi siagi nimechanganya na sukari ambayo nimeshaisaga kabisa. Ukisaga sukari ukatumia na mchapo kama hivi, unapata wepesi kuipiga keki yako. Utachanganya vizuri kabisa mpaka utakapopata mchanganyiko kama huu, wala haina kazi. Kama dakika 3 tu mimi nimechanganya siagi na sukari, imekuja vizuri kama hivyo. Utachukua yale mayai ambayo mimi nitatia moja moja, vile viini niliyatenganisha kama ulivyoyaona katika picha. Yai moja baada ya jingine utakuwa unatia. Kwa hiyo mimi nilitenganisha ute pamoja na mayai. Mayai yangu ni mayai 6 ndio nilotumia kupikia keki yangu hiyo. Kwa hiyo utachanganya moja baada ya jingine mpaka utamaliza mchanganyiko wote wa mayai. Ukimaliza hapo utachukua hiliki utaweka, lakini kama ni mpenzi wa hiliki, kama hupendi hiliki unaweza ukaiacha, una haja ya kutumia, utatumia vanila tupu. Lakini mimi sipendi harufu ya mayai bila kutia hiliki, naona bado sijapata kula keki vizuri. Na hiyo ni arki ambayo ni vanila nitakayotia, nitatia kijiko kimoja kile kidogo cha chai, ni sawa na kijiko hicho hapo. Kwa hiyo nimetia, na hiyo nitachanganya vizuri. Wewe fatilia vipimo vyangu ili upate keki nzuri. Kwa hiyo utaichanganya kama hivyo. Umeona? Utachanganya vizuri, baadaye utachukua ute wa yai utatia kidogo kidogo, lakini wale wanaotumia mashine huwa wanaupiga kwa mashine ili wapate kuutia, unakuwa kama rojorojo. Mimi nimetumia hivi hivi tu, nimetia kidogo kidogo mpaka nikapata mchanganyiko kama hivyo. Halafu utatia na maziwa. Wewe usijali ukiona kama hiyo keki mbona ina mapande mapande, hapana, itakaa sawa baada ya kutia unga. Kwa hiyo wewe utatumia na hayo maziwa robo kikombe, utapiga vile vile, utapata muonekano tena mwingine kama huo. Halafu ndo utaanza kutia unga wako. Sasa hapo nimetumia vikombe viwili kama nilivyokuambia, lakini sasa unaweza ukaongeza vile vile, itategemea na utakavyouona ule uji wako utakavyokuwa. Lakini mimi nimetumia vikombe viwili kamili. Kwa kikombe cha kawaida nafikiri itakuwa ni kikombe kizima kile unakijaza, pengine na robo kidogo, ndio itakuwa ni vikombe kama hivi ambavyo mimi nimetumia hichi unavyokiona hapo. Kwa hiyo baadaye nimeigawa nusu, nimeitia katika bakuli ambayo nitatia chocolate na nusu nimeiweka nyeupe. Utaanza kupanga kama unavyoona hapo. Utatia chocolate yako, utachanganya vizuri. Hii chocolate ni kama vijiko viwili vya chakula. Mimi nimetumia kijiko hicho hapo, lakini ni sawa na vijiko viwili vya chakula. Kwa hiyo utachanganya mpaka utakapoona kama hivyo ishakuwa tayari, weka pembeni, sogeza pani yako ya kuchomea keki, utatia ule mchanganyiko mweupe nusu, utasambaza vizuri kote ienee. Eneza mchanganyiko wako vizuri, ienee vizuri kama hivyo unavyoona mimi ninavyofanya, ienee kote. Huo ni hatua ya kwanza katika kuipamba hii keki.
Kwa hiyo utachanganya vizuri. Ukimaliza kuchanganya huu mchanganyiko wako kama hivi, lakini huu ni mweupe nimekwambia, unaanza kuweka chini. Utachukua sasa ule ambao nimefanya cocoa, nitakuonyesheni hapo nitakavyofanya. Wewe changanya, wala usione tabu kuifanya hii keki, ni nyepesi na wala haina kazi mpenzi. Utachukua, utaanza kufanya kama hivyo nilivyofanya mimi. Tia mapande mapande yako vizuri, halafu utaendelea nayo. Kama ni mgeni katika channel yangu hii, usiache kusubscribe pamoja na kushare na marafiki zako na comment hapo pia, naangalia comment zenu, na vile vile musiache kufuatilia video zangu nyingine ambazo mimi nitatuma. Hii keki unaiweza kuifanya ikawa ni special kwa sikukuu ya Eid, kama mwenyewe utapenda kufanya design kama hii. Baada ya hapo utachukua tena mchanganyiko ule mweupe utamwagia juu, utatia mapande mapande, unaona eh? Pande la mweupe brown, mweupe brown. Utachanganya, utatupia tupia mote humo. Kimaliza utachukua kisu au utachukua kijiti au utachukua, mimi nimechukua kisu cha mkate ambayo ndo nitakayetumia kufanyia design ya keki yangu hiyo. Ukimaliza vizuri hapo kuitupia tupia nyeupe brown, nyeupe brown, itakuwa muonekano wake kama huo, ushaijaza. Sasa chukua hicho kisu chako au chukua kijiti chako uanze kukoroga kama hivi ninavyofanya, angalia. Utapeleka unavyotaka mwenyewe, kulia, kushoto, vyovyote, ili mradi wewe ichanganyike tu, nyeupe ionekane na brown ionekane. Utachanganya vizuri kama hivyo. Nitaenda kuichoma keki yangu kwa moto wa 180, lakini mimi nimeshaliwasha jiko, limeshapata moto, kwa hiyo nitaitia kama dakika 5 ndo nitaweka 180. Mwanzo nimeweka moto mkali ili ipate kuja juu kidogo. Asanteni sana na karibuni sana. Msiache kunifuatilia video zangu wapenzi. Shukran.